Timu imerudi kambini na inaendelea na mazoezi. Sapoti kubwa kutoka kwenye kikosi cha timu ya vijana imekwenda kuhakikisha kwamba ile momentum ya kuwa ya mazoezi inaendelea kwa wale ambao waliopo kwenye kambi. Na mazoezi haya yanatupa nafasi ya kujiandaa vizuri kuelekea kwenye michezo miwili mikubwa ambayo inafuatia. Mchezo dhidi ya Namungo tarehe 20 kwenye uwanja wa Ilulu pale Lindi, na mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza kwenye uwanja wa Sokoine kule jijini Mbeya. Kwa hiyo wanayanga wa Lindi, sasa Lindi na Mtwara ni zamu yenu. Mwenyekiti amekwisha toa maelekezo kwa viongozi wa Lindi na Mtwara kufanya kikao cha pamoja, kwa sababu Mtwara hakuna ligi. Kwa hiyo mje muwape kampani viongozi wa Lindi, muwape kampani ya kimkakati kuhakikisha timu ikifika kwanza inapata mapokezi, lakini pia tunajenga mazingira mazuri ya hamasa ili timu iweze kupata ushindi kwenye uwanja wa Ilulu mjini Lindi. Maelekezo yametoka na ni maelekezo rasmi ya mwenyekiti, na kama alivyosema, alivyokuwa akiahidi katika nyakati zile akigombea uongozi kwamba timu atairudisha kwa wananchi, na hii ni sehemu ya kile ambacho amekuwa akikitekeleza kwamba tunapokwenda kwenye mkoa, basi mkoa husika na mkoa wa jirani mnaunganisha nguvu kuhakikisha kwamba timu inapata mapokezi na inapata kile kinachohitajika ili iweze kupata matokeo kwenye mchezo husika. Kwa hiyo watu wa Lindi na Mtwara, ni zamu yenu sasa kuhakikisha pointi tatu muhimu dhidi ya Namungo.